Package.
Hello, mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na Television. Mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu. Of course, leo niko na moja kati ya marafiki zangu ambao mimi huwa nikikaa nikiwaangalia kwenye Instagram na kazi zake anazozifanya huwa anapata muda wa kufurahi. Na leo hii tena muda wangu wa kufurahi umefika, hopefully na wewe pia utafurahi. Lakini hajaja peke yake, yuko na mshikaji wetu hapa ndani. Leo Suzy anakuwa mkubwa kila siku mpaka anatuintroduce msanii wake, si mchezo. Suzy, ni aje?
Poa, mambo mzima, we uogopi?
Mzima? Siwezi kuogopa sasa hivi.
Ah, kweli sio shida zako, ukilala good ukiamka okay.
Nakwambia sio shida zangu. Sana. Mambo yanaendaje?
Ah, mambo poa tu.
Tumepishana ni siku kadhaa kidogo, ni kama wiki moja, wiki mbili.
Kama wiki mbili
Wiki mbili hivi. Naona anazidi kudamsh.
mishemishe za hapa na pale, kwa sambamba na meneja wangu, kazi za Sabasaba zilikuwa zimetaradadi.
Yeah. Wacha.
Habari ya mjini ndio hiyo, Sabasaba kulinoga hatari.
Dili.
Sasa mwaka huu unaokuja tukutane 8 8, Sabasaba ndio hiyo inatuacha. Tukutane 8 8.
Safi sana. Hongera. Unajua kadri jinsi ambavyo unazidi kufanya kazi zako ndivyo ambavyo watu wanazidi kukutambua zaidi. Na pale Sabasaba inaonekana ulifanya kitu cha tofauti sana. Hiyo ni kitu poa. Umepata deals za makampuni mangapi sasa hivi?
Ah, na deal kampuni nyingi, barozi, niko na Charo Ladies Point, niko Mama T Fashion Designer, barozi wa habari ya mjini.
Yes. Wow.
Sasa hivi mtu kwenda kwenye shule lazima upendeze.
Baba.
Sio mtu enda kwenye shule nywele kaa chizi, hainogi wala haipendezi. Nguo nzuri lakini uwepo wa nywele sasa. Kata ila nipo kwa Rinda.
All right. Tuko na MC Suzy Bale, malkia wa Uswazi. Suzy, kuna kitu kimoja kabla tujakwenda kwa mtu ambaye leo ametukutanisha leo hapa. Wakati napita pita hivi nikawa siku moja nimepita zangu nimeenda Kariakoo kule, na kama miezi miwili hivi imepita. Ukiangalia wasichana wengi sasa hivi wa mjini, wengi wao baadhi wanapenda kuongeza sehemu zao za makalio. Wanaita wanaivaa vigodoro ama wana zile ambao inaita ni nini, sponge ambayo inaendana na ngozi ya makalio. Sasa nikawa napita pita comment pale, kuna siku kawa natangaza hizo nini, nikasema Suzy Bale mbona kama watu wanamjaji sana kwamba ile ni shape yake ama anakuwa anaongeza na yeye kijigodoro. Hebu tufafanulie hiyo kidogo Suzy.
Na
Kwanza huu urembo wa vigodoro huo unaongeza nini hasa?
kwanza mimi naitwa Suzy Bale, malkia wa Uswazi. Kwa jina naitwa Suzana Ahmed Salum. Suzy Bale mie, Suzy Kishuzi mie. Sijui umenielewa. Mimi nina majina mengi, naitwa Suzy Bale, Suzy Kishuzi, malkia wa Uswazi. Ila shepu na umbo pia na habari ya mjini. Wewe uone sasa hivi maharusi wengi wanapendeza kwenye mashughuli.
Ndio nashangaa.
Mara ya kwanza mkuta biharusi kaka dondokewa na mwali mkoleni, shepu ilivyokuwa mbaya. Lakini sasa hivi wanapendeza hadi waume zao. Wanatara dada. Yaani kwanza upande wa kiume hadi kwenye shughuli mtu ukikutana naye, mwanamume anajisikia raha upande wa kiume.
Yeah. Aha.
Mke wetu kapendeza, sababu mashela sometimes mafundi wanakosea mishono. Biharusi mpaka anashindwa kugeuka nyuma kuonesha mshono wake wa nyuma wa shela. Kutokana na nini? Mshono mbaya, shepu kaka madondokewa na mwali. Lakini toka Suzy Bale nimekuwa barozi wana Charo Ladies Point, wanapendeza. Maharusi wote wanapendeza. Sasa hivi habari ya mjini ndio hiyo. China endi mtu sasa hivi. China ukienda ba kwenda kutembea tu. Uwepo kwenda kutafuta mambo ya mjini mwenzako kakupiga nao ukimpa hivi chali.
Yeah. Sasa ni kwamba hiyo ukivaa hizo sponge za wanawake, I mean hivyo vigodoro, ndivyo vinakufanya wewe upendeze kwenye harusi kwa mtoto wa kike.
Ndio. Kwanza inavutia.
Sasa
Kuna kigodoro, kuna uwepo wa kigodoro, alafu kuna kijikidogolo. Sijui umenielewa?
oh.
Habari ya mjini wakitaka wapendeze. Hii kwanza.
Yeah.
Kuna kigodoro kingine ukivaa hupendezi hata kidogo.
Yeah. Okay.
Lakini ukiniona mimi Suzy Bale, Ladies Point na Charo Ladies Point ndio habari ya mjini.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwanza mwanamume yote hawezi kujua, kwa sababu watu wengi, ndugu zetu, madada zetu tumewapoteza kwa kuchomwa chomwa sindano, kwa kutafuta shape kilazima.
Mm-hmm.
Nikaona hapana, barozi kama barozi. Umeona, nikasema hawa niwalete wapi? Hapa hapa mjini.
Mm.
China ukienda kutembea.
Okay. Sasa swali linakuja hivi, endapo kama mtu anajua kwamba shape ya mke wake iko hivi, and then kuna ile ambao mnaenda honeymoon kama wiki moja, wiki mbili, wengine mpaka mwezi, alafu inakuwaje sasa mtu akishaona nilikuwa namuona hivi sasa hivi yuko hivi?
Hapana. Kwanza mwanamume atakuwa mbabai, tena mwanamume atakuwa ni muongo. Si umenielewa? Kigodoro kama kile na vile sio vigodoro. Kwanza ukivaa, maana nguo nyingine mmeo anaweza akakuletea nguo. Mke wangu mimi na party. Sasa hivi tunatakiwa twende. Sasa mafundi wa muda mwingine wanachoka.
Nachoka yao.
Linda bado liwe kwenye kiuno, linda liko karibu na paja. Sasa ukipiga ule mzigo kwa wakati, basi ile linda inanyunyuliwa na kwa karibu pale pale ya kiuno. Tena unapendeza vibaya. Na mwanamume wako mwenyewe atasema hapana.
Okay.
Kila shughuli mke wangu, piga mzigo upate kupendeza.
Mambo yaende.
Ndio maana sasa hivi pia hata mashughuli watu wanapendeza. Wewe uone shughuli nyingi sasa hivi mtu akipiga ana tumbo hii utafikiri kabeba mawe.
Na.
Lakini unakuta ule mtu siku hiyo mara nikimpiga na kile kidude cha kubana tumbo ile shela inakaa kwenye ubora wake. Mtu anakuwa anapendeza kwanza uamini.
Safi sana hiyo. Hiyo inaitwa hatari. So hivi bwana namuona Sharo part 2 hapa.
Bara.
Mambo ni aje?
Poa kama kawa.
Mzima.
Shwari.
All right. Brother, wewe unaitwa nani vile? Jina kamili?
Jina kamili naitwa Vincent Mpulila.
Eh?
Yeah. Naitwa Vincent Mpulila.
Mpulila. Mpulila watu wapi hapa?
Kigoma.
Oh, Muha.
KG huko. Kwa kina Diamond huko huko. Yeah.
All right. Okay. Wakati ninapita pita kwenye mtandao nimeona copy and paste ya copy and paste kidogo ya marehemu Sharo Millionaire. Rest in peace kwa Sharo Millionaire, miongoni mwa watu ambao walikuwa wanafanya vizuri sana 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 kwenye eneo la uchekeshaji. Alikuja na design yake ya swaga swaga, mapozi yale, jinsi ya kuzungumza, lakini bahati mbaya Mwenyezi Mungu akamchukua.
Yeah.
Kwa nini uliamua kufanya kumbukumbu ya Sharo Millionaire?
Kwanza kabisa mimi nilikuwa shabiki wa Sharo Millionaire toka muda mrefu. Lakini pia nilifanikiwa kufanya naye mazoezi kwa Mzee Majuto. Nafikiri watu wengi wanajua historia yake yeye na Mzee Majuto pia. Lakini pia alivyofariki kipindi kile walikuja mashalo wengi sana. Wengi, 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 wengi.
Okay.
Lakini mwisho siku akawa amepotea. Mimi nikaona kwa nini brother alikuwa anafanya kitu kizuri ambacho kinapendwa na watu wengi. Watu wengi walikuwa wanakipenda sana.
Okay.
Ningesema wacha mimi nikaa vile nafasi nikiendeleze kitu ambacho alikiacha kitu kizuri zaidi.
Nani?
Kwa ndio maana mpaka sasa hivi unaona naendesha, lakini pia nashukuru Mungu nimekutana na mtu ambao mwenye maarifa makubwa zaidi, nguvu kidogo, akili nyingi, meneja yangu Lui, noma sana.
Lakini
Kwa hiyo niwaambie tu Watanzania wategemee mambo makubwa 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 zaidi.
okay. So unaonaje wewe so far mtaani jinsi ambavyo wameipokea?
Yeah. Yani wameipokea vizuri sana sana, kwa sababu kuna wakati nikiangaliaga, nikienda hata mitaani kushuti huwa natoka na kijiji kizima.
So wanakuhitaji kitaa?
Mi natumia kama Brother wa dunia. Yeah. Na nimejiita hilo jina Brother wa dunia kwa sababu ukiangalia swaga toka za Marehemu Sharo, mi mwenyewe kibongo bongo hakuna.
Okay.
Hata ukiangalia hata mfano hata mnyoo wangu jinsi ulivyo, huwezi ukaenda kwenye saluni yoyote.
Yeah. Mimi nilikuwaga hizo unajua nini hizo utaona watu wa Marekani huko kina nani, kina Ne-Yo, sijui Chris Brown wanapiga hizo, kina Sisqo ndio walikuwa wananyoa hizo.
Yeah. Yes. Kwa hiyo nikijiita Brother wa dunia nafikiri itakuwa liko sahihi kabisa, kwa sababu hata ukienda kwenye masaluni huwezi ukakuta bango la design hiyo. Labda ndo
Hiyo style noma, unaweza kuina kidogo tu. Haya, hatari sana.
hatari sana hii. Noma noma.
Huyo ile design hizo atakuwa noma sana. Okay.
Sana.
Sa Brother Meni wa dunia.
Yeah.
Unajua mtu ukija ukiwa kama ulikuwa ukiwa na swag ile ambayo alikuwa anaifanya Sharo Millionaire, watu wengi wanarudisha ile picha ya Sharo Millionaire. Hawawezi kumuona Brother Meni wa dunia. Unaifanyeje ili kusudi imbrand kama Brother Meni wa dunia siku za usoni? Kwa sababu tayari nimeshaanza kwenda kitaa, tunaifanyeje hilo?
Yeah. Yeah. Na ndo maana kwanza nikafanya vitu tofauti kidogo. Mfano ukiangalia mimi na zile ambazo navaa humu, lakini nimenyoa hivi.
Yeah.
Sharo Millionaire alikuwa anyoi, alikuwa anaweka wewe, mimi siweki.
Okay. Yeah.
Lakini pia ukiangalia kipindi Sharo Millionaire anafariki ni miaka kadhaa iliyopita, muda mrefu. Kwa hiyo kuanzia watu wa 2000 2000 hapa hawakuweza kumfaidi.
Yeah.
Na ukizingatia pia kipindi kile kulikuwa kuna utandawazi kama ilivyo sasa. Kwa hivyo Kuna baadhi ya watu sasa hivi wakiniona wanaona nini surprise.
Yes.
Wengine hawamjui mpaka mtu amwambia Shalo huyo.
Au watoto 2000.
Shalo ambaye alikuwa anapiga swaga hizo alikuwa Shalo milionea.
Okay.
Labda mpaka waonyeshane.
Nice one.
Yeah.
All right. Okay. Suzy, unaionaje hii?
Ai.
Wazo lilikuwa ni nini haswa kumleta Sharo wa dunia?
Blazameni wa dunia.
Brother Man wa dunia.
Yeah.
Ni mimi na kwa sababu ni support kwanza nimempa, pili kwamba yeye mwenyewe ameintroduce kwamba alimkubali kazi zake.
Okay.
Unajua paka mtu anasema kile kitu ambacho nimemkubali na maana amemkubali. Kwa hiyo kwamba pia na kazi zake pia anasema kwamba ziko kidogo zina utofauti.
Yeah. Yes, sure.
Kwa hiyo na yeye pia ajitahidi kwamba yani kwamba pia alionyesha kwamba sisi Tanzania kwamba bado tunaweza. Kwa hiyo huwezi kumwiga mtu wa nje.
Sure.
Hapo tunatoka kwenye uhalisia wetu.
Yeah.
Nice.
Kwa bado kwamba Tanzania kipaji bado.
Vipo.
Nipo, yeah.
Okay, Suzy, unacheza clip ndogo sana, fupi, lakini zinaenda. Unakuta watu zaidi ya 30,000 wameangalia.
Yeah.
Sometimes 100,000, 200,000. Ukiangalia kwenye Instagram ni idadi ya kubwa, kwa sababu ikienda YouTube inaenda ikakuzalishia kitu kikubwa. Una mpango wa kuingia kwenye swala masoko kwenye filamu za hizi za comedy na kadhalika?
Yeah, kwa sababu mimi Suzy Bale ni msanii pia, mimi nacheza karakta yoyote.
Wacha.
Mimi kwanza sipangwi. Meneja wangu official Luhai anajua. Yaani hapa tu ulipo akiniambia tu Suzy action, huyo anayenipanga atarudia yes. Mimi sipangu, mimi najipanga mwenyewe. Meneja wangu mwenyewe anajua tushaenda sehemu mbali mbali. Na tukienda saa nyingine mtu labda ana duka lake, akawa na idea yake, lakini meneja wangu anaweza akampa ile idea aliyokuwa nayo yeye. Duka lake kumbuka. Lakini idea tunatoa sisi. Na yeye mwenyewe pia aka appreciate kweli. Tukamwambia acha tupige kwako, alafu kuna kitu tutakuletea kweli. Akasema basi tunaitaka hiyo.
Aya, sasa tunaipiga hii. Brother Man wa dunia amekutana na mdada wa mjini, brother Malkia Uswazi.
Malkia wa Uswazi. Makele Suzy Bale waliliiba. Kaona ngoja nitoke. Ili jumba la maneno.
Tunalipiga hiyo dakika moja tu. Alafu
Chekesha wewe.
huyu bwana hana mia mfukoni, lakini wewe umemkubali na unatakiwa umweke mjini aishi. Tunafanyeje hapo? Tuweze tu script ya dakika moja. Twende kazi.
Naanza mimi, yani hapo sijakuelewa bwana.
Unaanza wewe?
Yeah, yeah.
Brother Meni, umekutana Suzy mtoto wa mjini, umeiva afu una yani kibunda unacho, afu umemwelewa.
Yeah.
Niambie.
Oh my God. Hey. Shebele, shebele.
Jamani, toba na nikutana.
Unahitaji nini man?
Mimi nahitaji uwepo wako wewe mpenzi wangu.
Mimi ni mpenzi wako man.
Jamani.
Hey, mimi sipendi Chelsea Mangala man. Nahitaji cheupe dawa shebele shebele.
Sasa wewe uhakika kuishi mjini unao? Maana unapohitaji mtu mweupe uwe una uhakika kuishi mjini, uwe una kazi hapa mjini. Kula kwako laila lako amka toba, mtaka mwanamke mweupe utamuweza.
Hey, mwambie man, mbona nisimamie man?
Nipishege mie wewe. Nakusimamia najiamini na najiweza mpaka dakika hii naenda kazini kufanya kazi zangu.
Unajiweza man?
Ai.
Huna mpunga kunipa man.
Mie huyo.
Siwezi kuwa na wewe. So, unaweza ukanionyesha kidogo mpunga wako unaotembea nao?
Mie. Mpaka dakika sita kuona mpunga wangu mie. Tutoke tutembee.
Hey, mimi napenda bebe mwenye pesa.
Kwanza nataka nikupeleke hotelini ukale, maana maneno mengi yangutoka njaa hiyo.
No, napenda bebe mwenye pesa, mwenye mandinga.
Wapi?
Napenda kloli man, shebele shebele. Hey.
Nataka bebi mwenye mandinga.
Yes.
Nikutie tu kwenye gari na kuzungusha tu posta Kariakoo.
Yes. My brother man.
Yaani uwepo wako wewe kujua mji tu.
Huh?
Yaani si ndo maana yake nikuweke kwenye gari hapa ndo posta, pale Kariakoo.
Sunahitaji man some boy? Sunahitaji wazee wa mabribri man.
Yaani kwangu unapokaa tena unakaa kwa kutulia. Huo bling bling wako.
Huh?
Yaani huo bling bling kwangu utaka wiki hii. Baadaye na kuweka katika jambo langu na duka la nguo la wanaume utakaa wewe. Yaani wiki moja unakupa muda tu wa mapumziko.
Hey.
All right.
Oh my God.
Okay.
Yeah.
Suzy, naamini uwezo wako sana. Okay. Yeah, vipaji vipo kiukweli kabisa. Suzy, nataka tuzungumze kidogo. Hongera.
Asante.
Nimeona kuna video, I mean kuna audio ila umefanya, nataka kujua kidogo. Hii audio ambayo imefanyika kati, of course ni wimbo kutoka kwa Sarafina aka Fina. Mimi namuitaga Fina. So zamani alikuwa anaitwa Sarafina, right? Sasa hivi ni Fina.
Tukubadilisha badilisha majina sasa hapa hata sijakuelewa jamani.
Anaitwa Fina.
Oh.
Msanii wa kizazi kipya Bongo Flava ambaye sasa hivi anafanya vizuri sana na hit song zake. Kuna wimbo unaitwa We Uogopi. Nimekuwa unapita kwenye media tour na kadhalika.
Sasa
Ni wewe uko kwenye hiyo ngoma, yani umecheza kama nani pale? Ama unaweza video vixen ama umecheza vipi hapo? Hebu tuambie story kidogo. Ilikuwaje ukakutana na Phina?
Mimi sijakutana naye, ila ilipigwa simu kwa meneja wangu.
Okay.
Kwa hiyo mambo mengi anayajua meneja wangu. Ila mimi kuna kistori kadogo tu. Sijui umenielewa, mimi binadamu na nina moyo wangu.
Ndio.
Na pia ni neno langu. Kwa tena basi kwa sababu mtu basi ana kijihankala kidogo basi inakuwa shida na kuwa taabu, hayo sio maisha. Tutashindwa kuzikana.
Nini tena?
Na tukisema tuangalie haya ya dunia, huyu kamfanya baya huyu, huyu kamchocha huyu, tutakuwa tuzikane. Mimi ndo nakupa. Lakini mambo mengine ukisema mbona maisha hapo tu na tunaendelea kuishi, ila mwisho wa ubaya aibu.
Wewe uogopi?
Unalilia yako. Chekesha.
Ah, no, mimi nimekuuliza.
Chekesha na bwata. Uwepo. Mimi nilienda kama alivyopiga simu kwamba namuomba Suzy aje kunisupport na kiclip changu.
Okay.
Sijui umenielewa. Na zile gwanda zile. Uwepo wa Farim Fashion Designer, yale magwanda yale.
Okay.
Tabata Kinyerezi. Ila ningependa zaidi kutokana mambo ya simu, yali make mimi naweza tu nikakwambia yalivyoanza si yajui, yalivyoisha ndo hapo sijitambui.
Okay.
Lakini mimi sitolala njaa. Labda najua kama mimi nitalala njaa, lakini mimi sitolala njaa. Ubinadamu kazi, ila ubinadamu hana.
Na
Hana Phina huyo Sala.
itakuwaje si ulienda ukafanya naye?
Nyuma pazia. Mwite kaka kupe mchapo. Mimi namuitaga kaka, meneja wangu.
Histori mbona kama kuna ukakasi hivi?
Mbona Ludiva nimepiga naye jamani. Kaniita, kanishirikisha kwenye mambo yake pia hapo mdogo dadangu tupige kiklipu. Nikapiga naye kiklipu tena kwa moyo mmoja. Na poa na salama. Vipi damu kubwa, hata juzi nimeongea naye. Niko mimi na meneja wangu tunaelekea Sabasaba.
Umate umate au? Umate umate.
Luludiva hana baya. Hana baya.
Kwenye umate umate.
Nasemaje hana baya wala hakuninyonya na alinipa hela yangu kwa wakati. Mtu katika watu, mtu ameona hii hela tu matumizi, sasa lo pesa makaratasi.
Phina vipi?
Tia maji, tia maji, la ila ila. Kwangu mie.
Wewe uogopi?
Aogopi. Unalilia yako.
Uliingiaje?
Pigwa cha kichwa. Dadeki.
Wewe si mtoto wa mjini lakini.
Mimi so mimi sijua jumba la maneno. Na nyingine. Chekesha na akitaka nimpe. Chekesha wewe na akitaka nampa.
Kwa hiyo
Na akitaka hata hiyo mimi nampa. Chekesha wewe nampa. Yale magwanda niulize nimeyapata wapi kwanza yale magwanda? Farim Designer Fashion. Aya, wewe uliza yale magwanda kanichongesha yeye kwa fundi au kanitengeneza yeye kwa fundi ya kwangu mimi mwenyewe. Wewe uogopi mpaka dakika hiyo. Maskini mie, lakini nimekuja na gwanda zangu kutoka designer Tabata Kinyerezi. Manake unapomuita mtu kwenye kiklipu chako, hakikisha ule mtu kwanza akija anakula kwa wakati. Binadamu. Pia hakikisha anapokuja umemuuza kwanza, unakuja nguo. Nikaingia dukani, nikanunua nguo yangu kwa pesa yangu. Nimeenda mimi na gari.
Acha.
Sasa mimi na nani nikamsaidia mwenzie? Mimi na nani nikamsaidia mwenzie?
Lakini si utajiri sasa hivi.
Na utajiri gani mimi? Napambana, namaliza soli. Sasa tukutane nane nane. Naambiwa hapa mjini ukikaa kusema msubirie mtu akuletee, ndo hapo tutatoa lawama paka kwa mama. Hela hakuna. Mambo mabaya. Mambo mabaya wapi? Mama anatengeneza nchi. Akuletee na kiroba cha unga, akuletee kwako upike na familia yako ule. Kazi zipo ukihangaika. Mbona juzi nilikuwa na Shalo Sabasaba na meneja wetu. Nikudi nimechoka hoi. Lakini nikipata alhamdulillah nikirudi na kiankara changu mwenyewe cha watoto wangu shule na wameenda kwa wakati.
Kwani anyways, hii kitu mimi inabidi tuzungumze na meneja.
Ewa, tawile.
Alafu mimi ndo tutaiulizia vizuri.
Useme hata uwepo wa simu.
Mimi nikajua labda ni video vixen kwenye Wewe Uogopi, kumbe ni audio tu imeenda, alafu mambo yalikuwa
Ndo basi tena wachekesha wewe. Ndio maana nakwambia wachekesha wewe.
Ya Ngoso ni mwachie Ngoso. Hem, ngoja nitulie. Au unaonaje?
Na tena ukae kwa kutulia. Tena ukitaka mambo mazuri kamili, tutafute mti na mkeka, maana story ndefu. Tupate kuongea kwa wakati. Unabwata. Nywele yangu imekaa vizuri kujua.
Mashallah.
Mbona hujaniuliza nimebana wapi? Mengine unaniuliza, hujataka kujua uwepo wa nywele, hujataka kujua uwepo wa kiatu. Niulize mpaka ya chini huku, nimepaka kiatu mwenyewe nimependeza.
Hiyo tu. Kuna mtu wangu atakuja hapa atainazi vizuri.
Inywele linda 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 saluni.
Atakuangalia. Hebu iweke hivi kidogo. Ah no, inyanyue iwe ifanye.
Ina siku ya 4 toka nibana. Siku ya 4 leo ya 5, wewe uogope. Na ukifika pale unapewa maji, unapewa soda, unauza unakula chakula gani? Nikasema nakula chips. Nimeweza kwanza nimekunywa maji, nikamaliza hapo nikaambiwa unakula chakula gani? Nikamwambia nakula chips, nikaitwa chips na soda. Nikamaliza hapo ndo nikaanza kutengenezwa nywele zangu. Natamani hata leo ziharibike nikatengeneza tena. Unaona bana vizuri, si naona nikatumia hata wiki 3 mwezi mzima. Chekesha wewe.
Ah, Beyonce.
Watu wanalia vitu kama watoto dukani pipi.
Eh bwana Suzy, so my brother tumalizie kitu cha mwisho.
Yeah.
Okay. Unawaambiaje sasa hivi mashabiki ambao wanakutazama? Of course sisi tunakuintroduce, mimi ya binafsi yangu kwa hapa ndani tunakuintroduce, na uko mbele ya safari mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Yeah.
So unawaambiaje mashabiki ambao sasa hivi wanakutazama?
Nachoambia mashabiki zangu ni kwamba wanipe support, waingie katika mitandao ya kijamii Insta, TikTok, YouTube, Brother Man wa Dunia. Lakini YouTube tunatumia Lui Entertainment, Luai TV. Kazi zetu ndo zitakuwa zinaruka kule, clip zetu nyingi na Suzy za au za kampuni tuseme, ko waende wadu support sana.
Okay, mimi ninachoona kwako ni talanta ya uigizaji, nini kingine unaimba?
Msanii ni kiraka.
Ah, kwa una fit kote kote.
Vyote vyote.
Okay, that's very nice.
Yeah.
Suzy, bwana mimi nashukuru sana. Mashallah, unapendeza. Beyonce wetu wa Uswazi huyu.
Mama ana baya, kazi zipo. Kama hutaki kazi we kaa nyumbani uone kama zitakuja.
Eh?
Mama ana baya.
Ah. Bwana nashukuru sana. Haya Suzy. Okay. Hii ni Lokoma Radio pamoja na television. Of course leo nilikuwa na Suzy Bale pamoja na Brother Meni wa Dunia.
Brother Man wa Dunia. Yeah.
Leo hii tuko nayo kupitia kwenye Lokoma TV Online. And please don't forget to subscribe for our YouTube channel ili kuendelea kupata taarifa mob zaidi. Here we go.
The package.